Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inategemea kutumia bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi wa bohari ya dawa katika kijiji cha Vitongoji kisiwani Pemba. Mradi huo kwa sasa tayari umeanza, ambapo makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi ametembelea mradi huo na kujionea shughuli mbalimbali zinazoendelea na kupewa maelezo mafupi juu ya mradi huo.
Kwa heshima kubwa, naomba Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais nikukaribishe wewe na ujumbe wako rasmi katika eneo hili la ujenzi wa bohari ya dawa kisiwani Pemba.
Tumezungumza na Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid Mohamed, ambapo amesema kuwa lengo la kujengwa kwa jengo hilo kisiwani Pemba ni kuweza kuondosha changamoto mbalimbali za dawa zinazojitokeza kwa sasa.
Katika suala zima la sekta ya afya. Pili ni katika malengo makuu mara hii ya MSDGs ni kuhakikisha kabisa wananchi wanapata huduma za afya lakini rahisi na ukaribu. Sasa moja ambalo lipo katika tatizo kubwa ni swala zima la upatikanaji wa dawa. Tunafahamu kwamba bohari kuu ya dawa iko peke yake Unguja. Kwa hivyo katika maamuzi ya Baraza la Mapinduzi ambayo lilimshauri Rais, ni vizuri tukawa na bohari Pemba kwa ajili ya kupunguza, kwanza kuhakikisha kabisa dawa zinafika kwa wakati na zinapatikana kwa wakati, lakini kuwapunguzia usumbufu wa wananchi kwa madawa sasa hakuna na tungoja kutoka Unguja na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni makubwa ya serikali kwamba lazima tuhakikishe huduma za afya zinapatikana karibu inawezekana. Na huduma maana yake nini? Kwanza ni kinga, pili ni tiba, lakini vile vile ni hizi huduma ambazo zinatakiwa ziendane na tiba. Mdawa, madaktari, nurses, majengo na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunazingatia hivi sasa, na ndio maana serikali mbali tu na kujenga bohari kuu, kuhakikisha kabisa dawa zote zinazohitajika Pemba zipo kwa wakati wote. Madhumuni yetu makubwa ni kuhakikisha kabisa hakuna kituo cha afya au hospitali ama ya wilaya au ya rufaa itakayokosa huduma hizo. Hayo ndio madhumuni makubwa ya kuweka bohari hapa Pemba.
Kwa upande wake, Injinia Masud Mohamed Kasim kutoka Wakala wa Majengo Zanzibar anasema hadi sasa hakuna changamoto yoyote na mategemeo yao ni kuweza kukabidhi jengo hilo kwa muda waliopangiwa.
Mradi huu una thamani ya 1.8 billion. Mradi huu unategemewa kukamilika kwa muda wa miezi 12, na pia tumeanza mradi huu mwishoni mwa mwezi Mei. Changamoto ambazo zipo kwenye mradi huu sana sana ni wakati wa kuanza utekelezaji wa mradi huu tulikumbana na mvua kubwa. Ila mpaka kufikia kwa sasa hakuna changamoto nyingine ambazo zinasumbua. Kazi inaendelea vizuri na tunategemea kumaliza mradi kabla ya wakati. Kwenye mradi huu kutakuwa na sehemu za ofisi za utawala, alafu kutakuwa na sehemu kubwa hii kwa ajili ya kuweka kuhifadhi madawa. Yeah. Na nje ya eneo tunategemea kutakuwa na parking kwa ajili ya magari ambayo kuja kuleta na kuondoa kuchukua madawa. Yeah.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, tuko Chake Chake Pemba, ambapo katika hospitali ya Kitongoji, na lengo la kufika katika eneo hili hapa, kama unavyoona, huu ni mradi wa bohari ya dawa. Bohari ya dawa lengo lake ni kuhifadhia dawa, lakini kama tumeona balozi ametembelea mradi huu kuangalia changamoto, lakini pia kuangalia mradi unavyoendelea mpaka sasa hivi. Mradi huu ni wa mwaka mzima, ambao mradi huu umeanza kuanzia Mei mwishoni, na mategemeo wanavyosema kuwa mradi huu utamaliza muda uliopangiwa. Nikiripoti kutoka hapa Kitongoji hospitali, mimi ni Sadia Rashid wa KTV.